Presha za Kariakoo Derby zinaendelea kwa sababu siku zinaenda, siku zinakatika na mechi hiyo hatima yake bado haijajulikana mpaka sasa hivi, lakini taarifa zaidi zinasema kwamba official kabisa, bodi ya ligi imeandikia barua, imeuandikia barua uongozi wa Yanga, ikiwemo Rais Engineer Hersi Said, ili waweze kuitisha kikao, yani kwamba kuna kikao cha kujadili hiyo mechi ya dabi ambako kinatarajiwa kufanyika katika siku hizi mbili ambazo tuko nazo, ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo wana mustakabali wa hiyo dabi ambayo kila mtu anazungumza la kwake. Wachambuzi wengine wanasema Yanga kwa sahihi, wengine wanasema yuko sahihi, lakini nafikiri wengi wamebezi katika mapenzi ya timu na sio maslahi kabisa ya moja kwa moja, lakini tunajua kabisa kila mtu ana mapenzi yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ni mapenzi ya moja kwa moja na soka, kwamba kila mtu anatoa views zake kulingana na interest zake, personal interest na vitu vingine. Lakini tukisimama katikati unaweza ukasema watu wacheze, lakini unaweza ukahamia kwenye upande wa timu husika. Kwa hiyo unaweza ukaona kama unaelemea upande mmoja au vitu vingine. Kwa hiyo rais wa Yanga sasa hivi yuko nchini Marekani ambako amepata mwaliko wa kushuhudia kombe la dunia. Kwa hiyo pia kuna ugumu kwa sababu rais yupo huko na anaweza akawa ni mmoja kati ya mtu ambaye ana maamuzi makubwa sana kwenye swala hili, sakata hili. Kwa hiyo busara zaidi zinatakiwa kutumika kwenye jambo hili, kwa sababu ukilenga kanuni zinakuwa ni zinamkata sana Yanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo busara tu itumike ili jambo liishe au mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo sijajua wamefikia wapi mpaka sasa hivi, lakini taarifa iliyokuwepo ndio hiyo, barua imeenda na bado haijajibiwa.